Alishawishiwa au labda ni ndo hulka yake, siwezi kujua. Lakini mimi kama mimi sitaki kumshauri Momo chochote kuhusu eti kwamba achane na mke wake kwa sababu ya maneno. Mimi nimeongea, nimejichukulia nani yangu mimi, uchungu wangu mimi, maumivu yangu mimi, nimeamua niyatoe, lakini sio kwamba nimeyatoa nimharibie katika ndoa yake. Ricardo Momo aendelee na mke wake na waendelee na maisha yao, lakini hajui mwanamke anaoishi naye na anajua, sidhani kama hajui, anajua, ajua kwamba mwanamke anaishi naye ni wa design hii. Mimi nimeongea kwa maumivu yangu, kwa kutoa uchafu niliokuwa nao katika moyo wangu, katika koo langu.
Kwa hiyo Esma, unawashauri nini baadhi ya watu ambao wanatoka kimahusiano na mashemeji zao wa karibu ama mawifi? Pengine una lipi la kuambia katika jamii?
Sijui hata niwaambieje wallahi. Yaani siwezi kusema sana, labda wanashawishiwa na wao au labda wanatamani.
Kutoka kwa Esma.
Dida, mtu akiamua kukuchafua amedhamiria, huwezi kumpangia. Yaani amedhamiria kunichafua, na Esma amedhamiria kunichafua kwa sababu ya wivu. Yaani narudia tena, wivu ndio unaomsumbua. Yule ni rafiki yangu, nimekaa naye, namjua vizuri tu. Yaani ni wivu ndio unaomsumbua. Mimi kufungua hicho kiduka macho yamemtoka, utafikiria sio kitu gani. Kwa sababu kwanza mimi nakumbuka kabla hata ya hizi skendo za Msizwa zilikuja skendo nyingine, mume wangu alifatwa, niko naye tumekaa hivi, akafatwa akaambiwa, na atasema hapa kabla mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu yuko hapa, atasema mwenyewe. Alifatwa akaambiwa na watu kwamba tumesikia 1 2 3 kuhusu hili duka. Je, ni kweli? Na kama ni kweli au ni uongo, punguzeni ukaribu na huyu mtu. Nikamwambia huyu mtu hatuwezi kupunguza ukaribu kwa sababu mwisho wa siku huyu mume wangu ndo kazi yake ile. Hawezi kusema eti awe mbali na bosi wake kwa sababu eti maneno yanazungumzwa.
Okay.
Sio kweli.
Haya.
Yaani kinachomsumbua Esma ni wivu, kwa sababu before ya hapo alinifuata akaniambia, hey, huyu Wolper anafanya biashara ya vitenge. Yaani kaona biashara zote hawezi kufanya, kaja kufanya vitenge, na nitaenda kupanga frame pale pale anapofanyia. Wateja wangu wakienda kule anawaambia maneno. Yaani Esma ana choyo na biashara. Yaani sio kitu kingine. Kinachomuuma ni biashara. Sio Msizwa, sio nani, ni biashara.
Okay.
Na Msizwa mimi ningesema niseme niende nikatembee naye, sio kwenda huko South tu. Mimi hata hapa hapa Tanzania ningetembea naye kama ningekuwa nimeamua kumla, ningemlia hapa hapa, lakini sio kweli.
Okay.
Hayo maneno ni
Okay.
Haya.
maneno ya
Okay.
Haya, haya,
shutuma tu
Okay, sawa.
haya.
ambayo hata mtu yoyote anaweza akasingiziwa.
Asante.
Okay.
Sio kwamba mtu akiamua kukupaka ubaya anakupaka tu ubaya
Punguza jazba.
Basi basi
Basi.
popote.
Haya, asante.
basi basi Malaika basi.
Okay, sawa. Ricardo,
Dida, kabla hujamuuliza cha kumalizia, kwanza mpaka mwanaume kuvumilia maneno yote bwana, tumpigie makofi kusema kweli.
Yaani hajavumilia haya tu kuhusu mume wangu kuvumilia, kavumilia mengi, alishaletewa mapicha, alishaletewa mabarua,
Ana moyo wa kipekee yake. Aya.
Basi hapo hapo.
Basi tena, hebu tulia basi.
alishaletewa mambo mengi, lakini
Aya
Hata
amenivumilia. Nakupenda mume wangu.
Sa usijali.
Wamejaribu kututenganisha lakini hawajafanikiwa.
Nisikilize basi kwanza. Acha jazba, usiwe na
acha
Acha
jazba,
basi
jazba, acha jazba.
tulia basi.
basi, punguza jasho.
haya, twende kwa Zingizi sasa.
Aya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Juma. Unajua mapenzi kana kumfundisha mtu gari vile. Mtu kumfundisha gari, utamwambia akamate usukani, angalie kioo mbele, akanyage breki na akanyage mafuta. Lakini kuhusu kukwepa mashimo au kuruka tuta ni akili yake mwenyewe.
Hiari yake mwenyewe.
Sasa watu wengi walivyo wanataka kila mtu vile ambavyo avyopitia yeye kwenye mapenzi, basi anaamini na wewe pia unapitia njia ile ile.
Hiyo hiyo.
Mimi Juma, mke wangu, labda nikupe historia fupi tu. Mimi mke wangu au ni mwaka wa 6 au nipo naye katika mahusiano. Before sijamuoa, sikukurupuka, nikaa mwaka huu
Mmoja.
Moja.
mmoja. Mwaka mmoja mimi mke wangu ndo nakuja kumuoa ndani ya mwaka huu mmoja. Namuoa mke wangu nipo naye ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kabla sikumuoa nilivitambua, nilivijua tabia yake, mwenendo wake Dida, mpaka nafikia hatua kufanyaje? Kumuoa. Kwa nini umeniambia maneno yote ya Momo lakini bado upo vizuri?
Bado uko vizuri eh.
Unajua ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Upo vizuri? Ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Mungu atakuadhibu kwa sababu ule unayemfanyia hana makosa na wewe. Na huuni ukiufanya ndani ya familia hauna vificho. Upo vizuri eh? Kesi kubwa ambayo nihukumu mke wangu nilikwambia hayo South Africa. South Africa Dida, nilikataa kwenda mimi mwenyewe. Kwenda naye huyu nilikataa mimi mwenyewe. Aitaka kwenda akafate mzigo Ulikuwa lipstick sui na maki sui na nini zile fati pamoja na nguo baadhi.
Mac Foundation na Mac Origin.
Na kama mke wangu mimi na segment yangu ya mzee wa Kudele, kuna mdhamini ameingia, kwa sitoweza kwenda kwa sababu natakiwa kila siku asubuhi ni uwai.
Hapo baada ya wiki mbili tumetoka Dubai.
Ushaona nzuri? Tulia. Tena hapo baada ya wiki mbili, afu baada hapo alikuwa kwanza anaumwa wiki moja kabla. Akamwambia yangu naomba nisaidie, mimi sisikii vizuri, naomba nipeleke tu kule naumwa. Kwa hiyo ukampa mtu vitu afu ukiwa umetoka kwenye maradhi, mtihani huo, utakuwa na roho ngumu. Nikamwambia mke wangu wewe nenda, tutawasiliana. Ukifika kule tutawasiliana tu. Ila kule unapokwenda yupo nani ambaye atakupokea? Kuna kijana mmoja mshikaji wangu anaitwa Emili, yupo kule South Africa. South zina watu wengi alhabibi. Alafu pia kuna mama mmoja anaitwa Mama Maua, mwanae anaolewa wiki hizi. Mama Maua alikuja mpaka nyumbani kwangu mimi, alikuja na mizigo hiyo, ambaye akasema na mwanangu kule yupo ambaye ndio atakayempokea Mariamu, na anampokea, anatoka hapa Bongo, ilikuwa mchana, anatua Rwanda tikiti yake saa 7 usiku.
Anaolewa leo.
Mimi najua hizo habari. Upo vizuri eh? 7 usiku anatua pale, anaingia South Africa saa 12 alfajiri. Mimi najua hizo habari. Anaingia South Africa 12 alfajiri, anapokelewa na ule mtoto, wanipiga mimi simu. Anakwenda, nikamwambia sasa unakaa sasa mimi siwezi kukaa kwa mtu. Akaenda kupanga apartment za Rumi. Huyu Rumi huyu jamaa huyu yupo South Africa, mfupi mweupe yule.
Yeah, mweupe yule.
Apartment za nani? Za Rumi. Mimi najua hiyo kitu. Na unafikiri unajua mtu na mke wake inapokuwa mawasiliano. Sasa hivi wewe mwanaume utosheke na ushahidi gani mwingine?
Alafu mimi nimesafiri mwezi wa 9.
Subiri kwanza, wewe tulia, kaa kimya.
No, mimi nimesafiri mwezi wa 9 tarehe 27.
Mimi na
Nimerudi tarehe 5 mwezi wa 10. Msizwa yeye alikuwepo hapa Tanzania. Mimi nafika dukani kwangu. Jana yake sijui alipita maeneo ya pale kwa mujibu wa msichana wangu wa dukani.
Momo, cha kumalizia kama mwanaume, tuache na hizo story zote, kumaliza huu mzizi. Ushasikia ya mkeo, nini ambacho unakizungumza?
Yani labda nikwambie kitu kimoja.
The Switch tayari.
Mimi hiyo hukumu iliyotoka kwangu mimi sikuithibitisha wala sikuiamini. Mimi mke wangu sijagombana naye, mke wangu bado nipo naye. Mke wangu kama nilikuwa nampenda kwa asilimia 76, sasa zimezidi mpaka 100. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu mimi najua hukumu ya zina. Zina mtu mshiki kwa maneno. Zina mtu ushiki. Zina, kesi ya zina ni ushahidi ambao anatakiwa mtu uthibitishwe. Na kingine hekima ikuweza kutumika. Unajua hii kesi ya zina ni ya mke wangu mimi ambaye ni ndugu wa kwenye familia. Jambo kama hili kabla alikufika kule kuna hekima ingetumika. Upo vizuri eh? Lakini haikutumika hiyo hekima. Sasa mimi nita accept vipi hivyo vitu niseme kwamba ni accept tu? Kwa ndio maana anapozungumza maneno yake kwamba kuna mambo yao ya kirafiki, mambo yao ya kichuki, unaweza ukaaccept. Kwa sababu gani? Kama ilikuwa ni jambo kweli la kinaniliu, mtu ungekuja ungesema bwana, kuna 1 2 mpaka 4 momo ike mimi siyapenda kile kimetokea, si ndio? Juma mambo ngapi sisi huwa tunafanya hivyo, tunaongeaga hivyo. Mimi ningesema kuna hiki kweli, mimi mke wangu huyu, huyu ni familia yangu ina mudu wote huyu. Huyu familia yangu anataka kumtumisha maji, anamtekesha maji, anateka maji huyu na sababu hili ni igizo langu, mimi nishamwambia. Chochote ninachoambiwa katika familia yangu kifanye. Huyu shahidi, najua mimi shahidi kabisa. Wanamudu, hamna mtu ambaye amudu, wanamudu kwa chochote kile. Na mimi pia mtoto, na mimi pia nipo ndani ya familia namudiwa. Kwa tukio kama lingekuwa limetokea, ilikuwa lazima lingekaa kifamilia na lingeelezeka na kweli tungeupata. Ila kwa kuwa mtu ana ushahidi kabisa ambao wanao, huyu mimi nimemuoa Kiislamu. Na dadangu mimi aliolewa Kiislamu, si ndio vizuri? Na hukumu yake ni ndani ya ndoa, mtu amezini na nani? Na mume wake, si ndio? Na huyu mke wangu mimi amenicheat mimi ndani ya ndoa yake. Ili jambo liishe, kila mtu limsafishe, ipatikane shahidi, shekhe uje na masaf. Sisi ni Waislamu, watu waapie, yani tusipindishe maneno, watu waapie.
Tuwape, tuwape. Tuwape.
Mimi nina ushahidi la 1 2 3 4, msafu hapa, mimi naapia.
Yaani tuwape.
Kama ni kweli basi fulani nimekuta, kama ni uongo basi huyu nimekuta. Hilo ni kitu cha maana na cha msingi kabisa.
Okay. Inshallah jamani, Mwenyezi Mungu awajalie
Haya.
Okay.
ndoa njema jamani.
Hiyo sasa itakuwa ni kati ya kina Ricardo na familia zaidi kuhusiana na swala la kuwapa na vitu kama hivyo.
Familia hiyo.
Kwa hiyo Malaika, ni changamoto za maisha na vitu kama hivyo. Poleni na pia asante kwa kuja.
Yashapoa, tushazoea hayo.
Watu waape, Dida waape.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu.
Tumeyazoea hayo, yapo kila sehemu yapo.
Inshallah. Inshallah. Okay, asante kwa kuiba muda wa The Switch, lakini kitu ambacho kilikuwepo kwa watu wengi ambao mko katika mitandao ya kijamii.